Mwalimu wa TIMAD, kwanza hongera sana mwalimu.
Nashukuru sana.
Mwalimu bana, unajulikana kwa jina la Mwalimu Msemo. Umekaa vipi ukafikiri kuchagua kuliongoza soka la vijana wadogo?
Mimi mpira niliupenda tangu utotoni. Nimeanza kufundisha soka la watoto mwaka 93, ni miaka 30 sasa. Kwa hiyo passion yangu iko kwenye soka la watoto.
Mwalimu, tumeona namna ulivyowatry watoto wako na kuelekea katika mchezo wao wa pili baada ya kushuhudia mchezo wa kwanza ukiupiga mpira mwingi sana mwalimu katika uwanja huu wa Reli, na leo tena mashabiki wameshuhudia ukiupiga mpira mwingi sana kiasi ambacho hata mpinzani wako amekiri umempigia mpira mwingi. Labda nini falsafa yako ya kuweza kuufanya mpira wako kuwa ni mpira mwingi na wa kuvutia?
Falsafa yetu ni simple football. Mpira wa kucheza, wa pasi, kusapotiana, triangular support, mpira wa kutumia akili zaidi kuliko misuli. Na mara nyingi yale tunayofanya mazoezini ndio tunakuja kuhamisha katika uwanja wa mpira.
Mwalimu bana, lakini umejivunia kuchukua kijiji cha mashabiki waliokuwepo katika uwanja wa Railway. Hii ni faraja kubwa sana kwako kwa aina ya soka wanalolipiga vijana. Labda nini malengo yako juu ya hawa vijana?
Malengo yangu ni kuhakikisha kwamba tunapata vijana kutoka Kilimanjaro katika timu za taifa. Timu ya taifa under 17 inapoitwa apatikane mtoto kutoka Kilimanjaro. Under 20 inapoitwa apatikane, na hata Premier tupate mchezaji wa kutoka hapa. Tuna timu ya Polisi Tanzania, sidhani kama tuna wachezaji wa kutosha Kilimanjaro. Kwa nini? Kwa sababu tumewacha watoto wacheze peke yao. Sasa kwa vile watoto walikuwa wanacheza peke yao, mimi nimewachukua nicheze nao, nipande nao, niwape misingi ya mchezo ambapo wanakuwa katika vile viwango ambavyo hata TFF inapohitaji inawapima kwenye viwango na inaona kwamba katika kiwango hiki huyu anafiti kucheza.
Mwalimu bana, hongera sana kwa kufundisha timu ya watoto na hongera sana kwa kuwapa watoto kushiriki ligi ya Zuberi Cup na kuupiga mpira mwingi na kuchukua kijiji cha mashabiki.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.